Leo Mei 19 mwaka 2022, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Dr. Sophia Kongela na baadhi ya wajumbe wa bodi wa shirika wamefanya ziara katika miradi inayoendelea kutekelezwa na shirika hilo katika jiji la Dodoma, wakiongozwa na mtendaji wa Shirika la Nyumba la Taifa. Mwenyekiti na wajumbe wamezuru katika mradi wa nyumba 303 unaotekelezwa na shirika katika maeneo ya Iyumbu na kupata maelekezo ya utekelezaji wa mradi huo.
Katika miradi yetu ya ndani, mwenyekiti, tunayo miradi miwili. Mmoja ni ule tuliozunguka kule nyumba 300 ya awamu ya kwanza, na wa pili ni huyu wa nyumba 1000 ambapo katika saiti mbili, saiti ya Iyumbu na saiti ya kule Chamwino. Huku hapa kama tulivyosimama tunajenga nyumba 303, kwa maana ya majengo haya yako 300 na majengo ya huduma yako matatu. Tuna nursery, tuna club house pamoja na duka. Ndio nafanya huduma ya 303. Na katika hizi nyumba hizi tulizokaa hapa katika hizi nyumba za 1000 hizi 300 ziko za aina tatu. Kuna nyumba ziko 150 za mita za mraba 120, na square mita 100 ziko 100, na square mita 75 ziko 50. Kwa hiyo zinafanya jumla inakuwa 300. Lakini kule ambako tulitoka mwanzoni kule kuna nyumba za aina tatu vile vile. Kuna nyumba yenye square mita 115, kuna nyumba zenye square mita 85 na kuna nyumba zenye square mita 79. Zile tunaona kule mwishoni kule, zile zote zile ni 79, lakini ukiangalia kwa nje inaonekana kubwa kwa sababu ya spatial arrangement, na ni nyumba ambazo katika ziko kule zina kile chumba cha studio mwenyekiti. Tunasemaga sisi tunaitaga toroka uje. Ni chumba ambacho kinajitegemea kwa nje. Kwa hiyo tunazo toroka uje kule nazo zipo. Kwa hiyo mwenyekiti, kule Chamwino tuna yale magorofa tunaenda kuyaona, yako nayo apartment 100, tatu, apartment 60 za vyumba vitatu na apartment 40 ya vyumba viwili na jengo moja la huduma au ni duka. Kwa hiyo katika mradi ule wa nyumba 1000 awamu ya kwanza tumejenga nyumba 404. Kwa hiyo tunadaiwa nyumba 596 tuweze kumaliza ile target ya nyumba 1000 Dodoma. Huu mradi wa nyumba 300,000 upande ule au miradi ya nyuma kabla ya huu, huwa tulikuwa shirika linagharamia gharama za kuleta umeme na maji, lakini toka hayati Magufuli alipotoa lile agizo kule Mtwara kwa mradi wetu ule wa Raha Leo, wakati anafungua pale, aliagiza kwamba watu wa huduma tuletee huduma za umeme na maji. Hilo mwenyekiti lilifanyika kwenye ile awamu ya kwanza. TANESCO alisambaza nguzo zote mle ndani, sisi tulipia tu gharama ya kuunganisha mita. Vivyo hivyo hapa, hizi nguzo zote unazoziona huku na hizi transformer TANESCO ametuletea. Sasa sisi tumewapa hela kwa ajili sasa kutuletea sasa mita kwa ajili ya kuunganisha. Vivyo hivyo hata maji wenzetu wa DUWASA walileta huko walikotoka kwenye ile milima kule UDOM, wakatuletea mpaka kwenye mpaka wetu mmoja. And then sisi tuligharamia gharama za kusambaza mle ndani. Na hata hapa tumeingia gharama za kusambaza humu ndani na hizi mita ambazo mnaona zimefungwa, na maji yanatoka kwenye milima ile ya kule, wataleta maji huku. Kwa hiyo ile agizo la serikali bado linafanya kazi, tumepata huduma za umeme. Kwa kuwapa tu wajumbe, mjumbe engineer, mwanzoni hapa tulikuwa tupewe umeme kwa milioni 685 na maji ilikuwa ni bilioni 4.2, na baadaye baada ya kunegotiate ikashuka mpaka kwenye 3.7, lakini baada ya hayati Magufuli kutoa lile agizo tukawa tumepata zile huduma bila kulipia. Kwa hiyo tunafuatilia lile agizo kila mahali tunapofanya mradi, ili ile agizo lililotolewa tuweze na sisi kuendelea kulifaidi, kwa sababu unapojenga eneo kubwa kama hili, gharama ya umeme kuleta hapa na maji ukigawia kwenye hizi nyumba hautaweza kumuuzia mlaji, itakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu, wenzetu wa TANESCO na DUWASA Wanaendelea kutuhudumia.
Aidha, ziara hiyo iliendelea kwa kwenda kukagua eneo la ekari 48 zilizopo Njedengwa, ambapo shirika litatekeleza mradi wa ujenzi wa magorofa kwa ajili ya makazi. Pia mwenyekiti wa bodi alifika katika mradi wa nyumba 100 zinazojengwa Chamwino na kujionea mazuri yanayotekelezwa na shirika hilo.
Ilikuwa haijakamilika baadhi ya apartments, makabati tulikuwa hatujaanza.
Msafara wa bodi haukuishia hapo, ulidhuru katika mji wa serikali kwenda kujionea miradi inayoendelea kutekelezwa na shirika, ambapo shirika linatekeleza miradi 8 ya majengo ya wizara mbalimbali katika mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma. Na hii ndiyo kauli ya mwenyekiti wa bodi baada ya kufurahishwa na utekelezaji huo wa miradi.
Sisi tunashukuru kama bodi tumepata nafasi ya kuja kutembelea miradi yetu. Tunashukuru kwamba kuna progress kwa sababu ilivyoanza tuliona na tuko aware nini kinaendelea. Tumekuwa tukipata feedback ya hizi changamoto, lakini sasa tumetoka kama alivyosema engineer, kama chini chini ndio huwa kunasumbua, lakini tukishatoka huko sasa hakuna kitu cha kutusubirisha. So sisi tunafurahi kwamba mna progress, tunaomba muendelee kupambana. Support yote mnayo, shirika zima linawaangalia nyinyi. Kwa hiyo muwe mnajua kwamba tuko pamoja na nyinyi, tunawasapoti, tunapenda mfanye kazi nzuri na kuwa kazi ya quality. Kwa hiyo pambaneni tumalize kwenye huo muda ambao DG ameubadilisha kidogo, uzuri wake mko aware wote. Kwa hiyo tuendane na hiyo schedule mpya, tuone kwamba tunamaliza mapema zaidi. Tuna miradi mingi, kwa hiyo tukichelewa tukakaa hapa tunakwama mingine. Nafikiri mmeshasikia na mingine ambayo iko itakuja. Iko mingi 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 kule Dar es Salaam karibu itaanza. Kwa hiyo mkimaliza hapa kuna kazi nyingi tu zina tegemeo letu ni nyinyi. Kwa hiyo mjitahidi kufanya kazi kwa haraka basi tuweze kufika kumaliza mapema haya majengo yetu. Engineer hapa yupo, kitu chochote nafikiri nyinyi mnaendana vizuri, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii. Mna support yetu, tunawatakia kazi njema, kila laheri, tupambane. Nyinyi bado vijana ninyi. Mnaweza, mnaweza kabisa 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 nikiwaona. Kwa hiyo yeah, keep it up, tumalize kwa wakati. Kila laheri. Binafsi tungependa imalizike hata muda chini ya huo. That's our wish kwamba imalizike mapema iwezekanavyo. Tulikuwa impressed kuona kwamba hata DG ameliona hilo kwamba tumalize at least miezi 6 kabla. Hiyo italeta tija kubwa kwa shirika. Kwa hiyo sisi tuna support hiyo idea na nafikiri alisubmit, alituambia, tukaifurahia. Speed tunaiona yes inaendelea, lakini tuna insist kwamba engineer a make sure materials zipo. Sio mpaka tunafika ile level ndio unaanza kuprocure. Hapana. Tuko hapa sasa hivi una procure kwa stage inayofuata. Ikifanyika hivyo itawezekana. Hakuna kinachoshindikana.